Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa mara nyingine tena tumerudi hapa Masjid Bilal na tumerudi katika maeneo ya Likoni, na tumerudi hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima. Hapo awali tulikuja hapa tukasema ya kwamba kisima tayari kishachimbwa, lakini kina matatizo, kimekaa muda mrefu, sio? Kimekaa muda mrefu, na tukawaangazia nyinyi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ili tupate ufadhili wa kuweza kukifanyia marekebisho na maji yatoke, na alhamdulillah kazi kama hiyo imetimia. Hivi sasa maji yanapanda vizuri alhamdulillah, na yanatoka. Na mradi huu ufadhili wake umetoka kwa mama yetu wa kutoka Mombasa katika mtaa wa Mkanyageni. Kwa hivyo tumwambia mama yetu alhamdulillah, maji yako tayari yanatoka alhamdulillah. Hivi sasa hakutokuwa na tatizo la maji katika msikiti huu wa Bilal. Lakini pia Mwenyezi Mungu kwa neema kama hii au kwa kheri kama hii uliyoifanya, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akupe afya, akuondolee matatizo yote, matatizo ikiwa ni maradhi, ikiwa ni nini. Mwenyezi Mungu akupe furaha hapa duniani na kesho akhera, na Mwenyezi Mungu ailinde familia yako. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hapa niko na chairman wa msikiti huu ambao msikiti uko juu hapa, na pia tuko na imamu wa Masjid Bilal. Labda kama mna lolote la kuzungumza.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Sisi yetu ni kumshukuru sana mama yetu alotujalia hichi kisima chetu kumalizwa na kuweza kupata maji, na inshallah jaza yake yote iko kwa Allah subhana. Na sisi kama watu wa hapa Bilal tunashukuru tena sana sana wale wote ambao waliohusika, na pia tuna matatizo yetu madogo madogo hapa na pale. Kuna huyu imamu wetu hapa huwa anatoka hii sehemu mara kwa mara, anakwenda Mishomoroni, Changamwe, wapi Kisauni kule kote, katika hali ya kutoa darsa na nini na nini, na tungeomba kama yawezekana, alhamdulillah akaweza kupata pikipiki kidogo ya kumsaidia kwenye usafiri na nini, itakuwa ni bora zaidi, na inshallah tuomba Mwenyezi Mungu atajalia itaweza kupatikana ili tuweze kwenda mbele zaidi. Shukran.
Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwanza shukrani yetu irudi kwa ndugu zetu mashekhe zetu hapa Abu Shuraim, twaiona kazi yake na juhudi yake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri na amwekee katika hasanati zake za akhira. Na pia shukrani ziende kwa mama yetu, Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri kwa juhudi unazozifanya haswa katika mambo wetu sehemu mbalimbali, twaona juhudi unazozifanya na alhamdulillah twaona pia utashukuru kuwa kwa wakati kama huu umetuingilia na sisi pia Likoni kuweza kutunufaisha. Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri, akuwekee katika hasanati zako, na wakati umeyafunga macho yako, mtu wa kwanza kukupokea akhira ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Inshallah mimi sina mengi, basi ni kuregesha shukrani na pia nitayachangia ya mzee. Sisi ni watu wa mihangaiko mihangaiko hapa na pale, twasumbuka. Saa nyingine mara utakalo ende mahali upige miguu, labda utembee na miguu, basi twaomba kwa mama yetu inshallah, ikiwa Mola atamwezesha tuweze kupata kijisafiri kidogo cha kutusaidia hapa na pale. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa vile aliyechimba au aliyekikarabati kisima kama hiki na tukaweza kupata maji hapa ni mama yetu wa kutoka Mkanyageni Mombasa. Basi naona na ombi la pikipiki pia yani limekwenda kwake yeye, lakini ni yoyote ambaye ataweza kujitokeza aweze kumnunulia ustadhi wetu hiyo pikipiki ili aweze kutembea nao kwa njia ya dawa, kwa njia ya kufanya dawa, basi tutafurahi zaidi. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.